Nafikiri watu wengi tumeona posti ya Feisal Salum Feitoto akiandika maneno mengi hapa na kunukuu vifungu vya FIFA na mwisho akaelezea kwamba kwenye NB, rekodi yangu katika timu ya taifa inajulikana. Je, rekodi ya mwanasheria kwenye kesi za taasisi ikoje? Mwisho kamaliza kwa kuandika Zanzibar Finest. Hili ni dongo amelitupa katika klabu ya Yanga, hususan kwa mwanasheria wa klabu ya Yanga Simon Patrick. Lakini katika posti yake ameweka picha ambayo inaonyesha kifungu cha 17 cha FIFA, yani consequences of terminating a contract without just cause. Without just cause, yani zile athari za mtu kuvunja mkataba bila sababu za msingi. Sasa ameegemea kwamba kwa nini kamati haimpi adhabu, kwa nini hapewi adhabu, badala yake kamati imeamua yeye arudi katika klabu ya Yanga, na ndo hapa ameegemea mchezaji Feisal Salum Feitoto. Lakini nimemtafuta mwenyekiti wa chama cha wachezaji SPUTANZA. Hawa wanatetea wachezaji wengi sana katika masuala ya kisheria. Huyu ni Mussa Kisoki. Mussa Kisoki, kwanza tuambie, Feisal yuko sahihi kutaka kamati itoe adhabu, na kwa nini kamati haitoi adhabu kwake?
Kamati haiwezi kutoa, kwa uelewa wangu mimi, kamati haiwezi kutoa adhabu sasa hivi kwa sababu hakuna malalamiko mezani kwao yanayohusu mchezaji huyo, yaani kwa maana yanayotoka klabu ya Yanga kwa mchezaji labda hajaenda. Kamati itakuja toa adhabu pale ambapo Yanga wanaweza wakapeleka barua ya malalamiko kwa mchezaji kutokutii kile ambacho kamati ilikuwa imeamua.
Sasa Feisal alijaribu kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Kwa nini kamati iamue Feisal aende kwenye klabu ya Yanga, kwamba ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga? Kwa nini isiangalie kwa sababu za msingi za kuvunja mkataba na ikafanya maamuzi kulingana na dhamira ya Feisal?
Unajua mpira wa miguu siku zote unaendeshwa na kanuni. Kanuni ndizo zinazoendesha mpira wa miguu. FIFA walipozingatia hilo, wakaweka kanuni ambazo zinaweza zikazuia mambo haya. Unajua kwa nini kamati iliamua vile? Iliamua kutokana na kanuni za soka, iliamua kutokana na maelezo ya pande zote mbili, kwa sababu ukiangalia shirikisho la soka duniani FIFA, katika kanuni zake ya 14 mpaka 23 inazungumzia haya mambo ya kutaka kuondoka, ya kutaka kununua mikataba, na wametoa tahadhari sana kwenye kanuni ya 17 gharama ambazo mtu anaweza kupata pale anapotaka kuvunja mkataba. Kwa hiyo pindi mchezaji anapotaka kuvunja mkataba anatakiwa aiandikie klabu husika na klabu husika ikae ili iweze kukutana na mchezaji kujua nini, kwa sababu
Ambalo Feisal alifanya hivyo pia,
kuna kuvunja mkataba pale ukiwa na sababu na kuna kuvunja mkataba pale usipokuwa na sababu. Ukiwa na sababu, ina maana kama kuna vitu ambavyo viko ndani ya mkataba havijatekelezwa na klabu kwa mchezaji, basi mkataba huo unahesabika umevunjika. Na kuna vitu ambavyo unaweza kusema unavunja mkataba bila sababu, kwamba wewe unatakiwa umlipe, uilipe ile nani yule ambaye anaathirika kwa wewe kuvunja mkataba. Ndio soka inaendeshwa, na ndipo hapo inapokuja kamati kwa maana shirikisho la soka Tanzania linakuwa kuna mahali palipoandikwa kama linaweza kuvunja mkataba wa mchezaji na klabu, bali linaweza kuwaita watu wawili wa pande moja pale pindi panapotokea kuwa yaliyokuweko kwenye mkataba wa mchezaji na klabu hajatimizwa. Kwa hiyo kazi ya shirikisho au kamati husika au chombo husika inakuwa ni kuthibitisha kama mkataba huu ulivunjika kwa kuwa klabu ilikuwa haijatimiza yale yaliyokuwa kwenye mkataba na mchezaji.
Ambapo kamati ndio imeangalia na kubaini kwamba hakuna kilichovunjika, hakuna mkataba uliovunjika, ndio maana ikasema Feisal aende Yanga.
Basi ni mchezaji halali wa Yanga. Ni vitu vya kikanuni hivyo, sio maneno ambayo yanatoka miongoni mwa wajumbe au wenye viti wa kamati. Ni maneno ya kanuni. Kanuni ndio inaamua hivyo. Kulikuwa hakuna, na nadhani pia tunaweza tukasema labda mchezaji Hakupeleka madai ya uvunjifu wa mkataba na klabu. Kwa hiyo kama hakuna madai, ndio tunarudi kwenye kanuni za FIFA ambayo ni ya 15 nadhani au 16, inasema uwe na sababu ya kuvunja mkataba.
Sasa Feisal alipeleka mara ya mwisho barua ama maombi ya kutaka kuvunja mkataba katika kamati hiyo hiyo ya sheria, katiba na hadhi za wachezaji. Alikuwa yuko sahihi baada ya kuwa kamati ilikuwa imekwisha amua arudi Yanga,
Mimi kwangu naona hakuwa sahihi, kwa sababu kamati ile ambayo inaitwa Kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi za Wachezaji ni kamati ambayo ikiamua kitu huwezi kuikatia rufaa. Ni kamati ambayo usiporidhika na maamuzi walioyatoa, basi unapaswa kuomba marejeo ya hukumu husika.
na Feisal alifanya hivyo pia.
Sasa marejeo ya hukumu husika inaweza, kumbuka marejeo. Tunaposema marejeo, maanake unarejea kile kitu ambacho kilishafanyika, kutakuwa hakuna tofauti, kwa sababu hata kama ukiambiwa lete sababu, utakuwa huna sababu, ni zile. Kitu muhimu kwa Feisal, kwa uelewa wangu mimi, ilikuwa ni mambo mawili: kuacha kwenda kwenye kamati na kuamua kesi yake iende mbele, kwa maana kwenda kasi, au aende kwenye klabu ya Yanga kukaa nao mezani ili wavunje mkataba, kwa sababu kumbuka, siku zote mchezaji ni mali ya klabu, mchezaji anaingia mkataba na klabu. Kwa hiyo kulikuwa na kitu hicho, ama aamue kwenda kasi ama aende klabu ya Yanga kuvunja mkataba. Ndio kanuni ambazo zinatuelekeza tufanye hivyo. Kutoa maamuzi kwenye masuala ya mchezaji na vilabu si matakwa ya mdomo wa mtu binafsi, ni matakwa ya kikanuni. Kwa hiyo lazima kanuni zifuatwe.
Sasa Feisal ameshikilia pale pale na kifungu alichoposti ni consequences of breaching a contract without just cause, ambapo kuna adhabu alitakiwa apewe. Kwa nini kamati haijampa adhabu?
Hicho kifungu cha 17 ni cha wapi? Unajua sisi kama Tanzania kupitia Shirikisho la Soka la Tanzania tuna kanuni zetu zinazoendesha hii ligi ya kwetu. Ukienda nchi nyingine ni hivyo hivyo. Kuna kanuni za CAF na kuna kanuni za FIFA. Sasa watu wanapozungumzia kanuni wao wanafafanua ni kanuni ipi ambayo anaizungumzia, iwe ya FIFA. Kwa sababu hiyo kanuni ya 17, mimi ukiniambia ni kanuni ipi, mimi nakumbuka kuna kanuni ya 17 ya FIFA inayomtahadharisha mtu anayevunja mkataba kuwa kutakuwa na gharama za uvunjifu wa mkataba. Hiyo ni ya FIFA.
Ndo hiyo hiyo.
Huku kwetu sasa hiyo manake anatakiwa yule anayevunja mkataba aifuate ile kanuni inasema vipi. Ile kanuni inasema kutakuweko na gharama za training compensation, wakiamini kama mchezaji hata uwe star vipi, juu yako akiweko mwalimu bado unapata mafunzo. Kuna gharama za vitu ambavyo utatumia. Sasa hiyo haizungumzie kupewa adhabu, hiyo inazungumza yeye kuilipa fidia ile klabu anayotoka.
Na Feisal ametolea mfano reference hiyo hiyo kwamba kwa nini hatua hizo hazichukuliwi za kanuni hiyo,
Kuchukuliwa hatua labda zipi?
alipe fidia.
Kitu hicho hakiwezi kufanyika mpaka Yanga wapate barua ya kuvunja mkataba.
Barua si alishapeleka Feisal tangu mwanzo, na Yanga waliandika barua,
Alipeleka wapi barua? Alipeleka wapi?
aliipeleka Yanga.
Lini?
Yanga walithibitisha kabla ya kesi hii kwenda kamati ya sheria kwamba wamepokea barua ya Feisal.
Nasema hivi, kuna vitu viwili hapo vinaingiliana, ndio maana nikasema kama Feisal anaweza aje kwenye chama tumsaidie. Barua ya kwanza alikuwa anawaarifu Yanga kama anataka kununua mkataba, nadhani unaisema hiyo.
Ndiyo,
Sasa ile ni barua ambayo tayari yeye mwenyewe na uongozi wake walikuja wakapatilisha, wakaandika barua wakaipeleka shirikisho ya kuvunja mkataba, sio ya mwanzo, wakaipeleka barua ya kuvunja mkataba, waliipeleka shirikisho.
waliibatilisha barua ya mwanzo.
Nadhani wewe ni shahidi, kila mtu alisikia yule dada anasema kama wamepeleka barua ya kuvunja mkataba shirikisho, sio?
Ndiyo, ndiyo, na hapo walikuwa sahihi.
Hapana, barua ile ilitakiwa iende Yanga, sio shirikisho.
Na Feisal, nyinyi mmekwisha jaribu,
Kwa sababu Yanga ndio mwajiri Mwajiri wa mchezaji, sio?
Ndiyo.
Ni hivyo hivyo wewe unataka kuandika barua ya kuvunja mkataba na kampuni yako hiyo hapo, unatoka unaenda kwenye wizara labda ya habari kupeleka barua ya kuvunja, inakuja akilini?
Hapana.
Haiji akilini, kwa sababu wewe ni mwajiriwa wa hapo ulipo, sio mwajiriwa wa wizara. Wizara inakuwa ni msimamizi wa hicho chombo ulicho wewe hapo.
Lakini sasa Feisal huenda anaogopa kwa sababu kule aishawatangazia kwamba anataka kuondoka, akirudi watamkomoa sasa.
Sisi tunamuomba, mimi nasema na ninarudia tena, namuomba Feisal na uongozi wake wanaweza wakatumia SPUTANZA, kwa sababu SPUTANZA kama SPUTANZA tumepewa mamlaka kikanuni kuwasimamia wachezaji. Sasa kama nitaenda kupeleka barua ya Feisal Yanga kuvunja mkataba, Yanga wakabatilisha, mimi nitakuwa na mamlaka ya kuwasiu Yanga kwa nini hawatoi maamuzi kutokana na kifungu cha 17 cha FIFA ambacho tutakuwa tunasubiri Yanga watupe gharama za mchezaji za kuvunja mkataba. Ni kitu ambacho kiko wazi, sio kitu cha kubembeleza.
Na nyinyi mlishajaribu kuongea na Feisal, pengine muone namna ya kumsaidia,
Siku ya pili baada ya tukio hili, mimi nilimtumia message ambayo hakuijibu mpaka hii leo, na hata kama kutokuja kwetu, basi mimi nauomba uongozi unaomsimamia Feisal wapeleke barua ya kuvunja mkataba Yanga, kwa sababu kinachoendelea sasa hivi kati ya Yanga, Feisal na kwenye kamati, kwa uelewa wangu mimi, Yanga watakuwa wameweka pingamizi moja tu ambalo watakuwa wanapinga uendelezi wa kesi za Feisal pale kwenye kamati, kwa sababu kamati ilishatoa maamuzi yake ya mwisho.
ambalo ni lipi?
Nadhani pingamizi wanaloingiza Yanga ni hilo ambalo linasubiriwa kutokea jibu. Sasa kitu kama hiki kilitakiwa kisifanyike. Wangekuwa wameipeleka barua Yanga, tungesubiri Yanga watuambie nini na tuwanyoshe kidole Yanga kwa sababu gani hawataki kuvunja mkataba, na FIFA imeagiza kwenye kanuni yake ya 17 kama endapo kutakuwa na mwendelezo wa kuvunja mkataba, basi kuweko na mambo ya training compensation ili mwathirika afidiwe.
Sasa kama Yanga wamepeleka pingamizi la hizi kesi za Feisal, kwa hiyo hata SPUTANZA hapo mkiingia kati hauoni kama mtadunda pia?
Mimi nahisi hivyo kutokana na uelewa wangu, sio? Kwa nini kuna mapingamizi? Hakuna mtu alosema. Mimi nahisi Yanga wamepinga hilo kwa sababu ile kamati ikishatoa maamuzi, ukiomba review wakitoa maamuzi, hakuna kitu kingine tena watakaa kusikiliza. Kwa hiyo hapo ama ilikuwa Feisal aamue na uongozi wake waende kasi au waende Yanga wakavunje huo mkataba, kitu ambacho kiko wazi, hakihitaji unajua kanuni hizi hazihitaji lazima uwe na degree.
Ngumu.
Ukiweza tu kuzisoma na kuzielewa basi utazifanyia kazi na utapata miumbisho ya aina yoyote.